Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo insha Allah nitakupa dua ya ajabu sana, nitakupa dua ya maajabu sana. Mtu yoyote atakayedumu na dua hii, basi bila shaka ataona maajabu. Na miongoni mwa maajabu nitakufahamisha leo ni maajabu gani ambayo utakayopata katika dua hii. Dua hii inahusiana na kitu gani? Dua hii inahusiana na vitu hivi. Ikiwa umeenda safari yako pengine ya mbali, shamba huko au vijijini au mikoani, lakini umefika katika safari yako umeishiwa nauli au gari yako imeharibika, usafiri wako umeharibika na huna msaada wowote pale wa kupata, na wewe shida yako ni ufike safari yako urudi nyumbani kwako. Ikiwa umeenda mikoani, ikiwa hapa visiwani, lakini umeenda sehemu mbali na ukaishiwa nauli au gari yako imeharibika, sasa wewe unataka ufike nyumbani kwako, ima ufike kwa nauli au apite mtu akupe lifti akusaidie, au ufike kwa namna atakavyojua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dua hii nitakayokupa ni dua moja mujarabu sana, ukiisoma tu kama umepata matatizo katika safari yako, matatizo ya kinauli au matatizo ya kuharibika na usafiri wako, basi usafiri wako na safari yako itakuwa salama na utaenda salama na utarudi salama. Kwa dua hii ni ya ajabu sana, isome pindi unapofikwa na matatizo katika safari yako. Dua inasemaje? Inasema bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi wafi. Isome mara 70. Bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi wafi. Ikiwa umepata na tatizo lolote katika safari yako au umeishiwa na nauli kwenye safari yako na unataka urudi nyumbani kwako na huna cha kurudia, huna msaada wowote, upo katikati ya msitu, utafanyaje? Soma dua hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua hii: bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi wafi. Nini tafsiri ya dua hii? Dua hii tafsiri yake ni hii. Ukisema bismillahi kafi, manake kwa jina la Mwenyezi Mungu anatosheleza Allah. Bismillahi shafi, kwa jina la Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kupona, mwenye kuponya na kuondosha matatizo yote. Bismillahi wafi, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake yeye ndio mwenye kutekeleza vitu vyote katika ulimwengu. Kwa hiyo soma dua hii mara 70: bismillahi kafi, bismillahi shafi, bismillahi wafi, mara 70 katika safari. Ikiwa umepata tatizo, basi utajiona tu utapata lifti au utapata msaada au utakuwa umefika nyumbani kwako bila ya kupata shida yote, unakuwa unaikunja ardhi. Kwa hiyo insha Allah ukipata klipu hii share kwa mwenzako na yeye aipate dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.